Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Wasanii wa Bongo Flava Linah Sanga pamoja na Barnaba Classic tayari wametua katika uwanja wa Kilimanjaro wa KIA kwa ajili ya maandalizi ya maonesho ya wiki ya mavuno ambayo yameandaliwa na Jatu PLC ambayo kesho Septemba 13, 2021 yatafanyika katika viwanja vya Uhuru Park na yatadumu kwa siku 5 hadi Septemba 19, 2021. Tazama jinsi wasanii hao walivyoingia, lakini pia jinsi ambavyo wamejipanga kufanya show pamoja na kuhimiza watu kuweza kujiwekeza kwenye kilimo cha kisasa.
Sisi tuna furaha kubwa sana, niko mimi na dada yangu Linah hapa Ndege Mnana. Kama unavyoona tumetua wiki ya mavuno ikiletwa na Jatu PLC. Kwa hiyo na sisi pia happy kuwa hapa kama sehemu ya burudani, lakini kuendelea kuhamasisha watu wachukue hisa za kutosha, kwa sababu Jatu ndio watu ambao wanatoa watu kimasomaso. Shamba unapata ardhi, unapata vifaa, equipment na kila kitu, na still bado unapata mavuno ya kutosha. Kwa hiyo watu waje kwa wingi. Tuna elimu nzuri ambayo tunataka tutoe kwa watu, uwekezaji mwingi bado tunahitaji kwa wananchi mmoja mmoja, kwa mataasisi na watu wengine mbalimbali, lakini yako mengi ambayo tunaweza tukajifunza kama vijana, kama wawekezaji, kama wadau wote ambao tunapenda maslahi na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Lakini tuko hapa kwenye kuburudika, hii inaitwa burudani na elimu ya kimaisha pia vile vile. So watu waje kwa wingi, tuko mimi Barnaba, yuko Linah, kutoka kuna live band. As you know, Mopao masket kamia hapa, sketi zinaweza zikapigwa pia stejini. Lolote linaweza lika happen. Yeah.
La sketi tutalizungumza. Linah, kwanza karibu Kilimanjaro, unajisikiaje kwanza hii fursa ambayo umepewa na nini ambacho ungetamani kushare na watu wa Kilimanjaro?
Okay, mimi nafikiri mengi Barnaba ameshaongea, lakini kikubwa zaidi ni kuhamasisha vijana na kutoa burudani vile vile, kwa sababu tusiende kichovu, unajua mwisho wa siku lazima tu vibe na nini hivyo. Kwa hiyo
Darasa elimu na burudani.
Nipe tano. Elimu na burudani. So tupo hapa tu enjoy, tufurahi kwa pamoja, tupate elimu pia. Baada ya elimu tutapata burudani kutoka kwangu mimi pamoja na Barnaba. Yeah.
Barnaba, unalima?
Mimi nalima. Kulima mzuri sana. Mimi nalima vilimo vingi tu. Vilimo vingi sana. Psychologically wanasema muziki ni tiba. Kwenye mental health ukisikiza muziki kama una magonjwa pia unaweza kuwa unakutibu. Kwa sababu unaburudisha, unafurahisha, unaelimisha pia. So sisi tuna Kupitia burudani, kupitia nyimbo zetu.
Hata kupitia burudani. Nyimbo zetu, tunaweza tukahamasisha vijana pia.
Kama mimi nimeshafanya matangazo pia kadhaa ya Jatu kwenye kuhamasisha, mimi na mjomba ashanipatia fursa pia kwenye kuhamasisha watu waendelee kupata hiyo elimu ya Jatu. Kwa nini tunapiga kelele za Jatu, watu kupata hisa za Jatu? Kwa hiyo kuna mambo mengi tunaweza kutumia kupitia muziki. Ndio maana watu tumekuja hapa tunasema elimu ya kilimo na burudani. Kuna watu bado kama wanasuasua kuelewa, lakini tukiwapata wengi kwenye kuja kwenye mkusanyiko na kadamnasi hii inaweza kuwa ni rahisi fursa kuambia watu yakawaingia kidogo. Ukiachana na Lava Boy pale, lakini wakipata na elimu ya Jatu, namna gani unaweza ukafaidika na hisa zako unazowekeza na namna gani unapata kidogo, inaweza kuwa nzuri. Ni vipawa ambavyo vimetokana na Mwenyezi Mungu. Haikuwa rahisi, sijibu ni dogo sana, sio rahisi kutengeneza hiyo income za watu kutupokea namna hiyo, naona. Lakini hiyo ni namna gani inaonyesha watu wa Moshi wako so excited, watu wanaamini kile ambacho watavuna kutoka kwetu. Lakini pia timu ya Jatu yenyewe imeamua kutupa hiyo hadhi. Sio wasanii wote wanapata hiyo hadhi kusema kweli. Yaani Jatu imeamua hivyo vipawa kwamba watu wapewe hiyo mapokezi. Kwa na sisi tume receive, that's the good bless kwa kweli. Ni jambo zuri. Weekend watu wamelala, lakini sisi tumepokelewa hivi. Kokori kokori koko. We are kokori koko. No, no, kwa sababu kuna jamaa mmoja nimeona alinipiga biti, ukija Chalina sketi utakula mabunzi mpaka unaondoka sasa. Ni mabanzi. Nikaona sasa wana Kilimanjaro hii tatizo. Kwa hiyo lakini anything can happen. Sketi inaweza kamalika stage by the way.
Surprise.
Hivi hizi sketi unazovaa, mpango nini? Ni kutengeneza tension kwa ajili ya
Nitalisema, not yet nitalisema, lakini I've been a game like miaka 19 au miaka 20. Mimi ni baba, afu wote sawa. Aliyevaa sketi ni baba wa watoto wawili, young billionaire, CEO wa kampuni. Kwa hiyo na ana hela pia. Siwezi vaa sketi tu ovyo. There is something big is coming. So wacha tusubiri.
Linah, kuvaa sketi kwa Barnaba kwako kuna kujengea picha gani? Hasa ukizingatia ni mwana ambaye ametoka naye kitambo since kwenye SMS ambayo pia tunaitegemea kwenye performance ile ya Jatu pale.
Yaani mnamuita sketi.
Hebu tuambie,
Kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba bado sidhani kama ni wakati sahihi wa kuzungumzia kuhusiana na sketi ambayo nimempatia blaza. Kwa hiyo nafikiri leo tuendelee na mambo mengine.
Tuendelee na Jatu. Waje kwa Jatu, mimi nitasema kwa Jatu.
Kokoriko.
Kwa majina naitwa Mohamed Issa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Leo tumekuja kwa ajili ya kuwapokea wasanii wetu Linah pamoja na Barnaba. Hii ni ishara tosha kwamba tayari wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro Jatu imeshawafikia. Kesho ndio ile siku tunasema tunaanza maonesho ya kilimo, yanaenda na kauli mbiu inasema wiki ya mavuno, anza na ekari moja. Tumetoka Arusha, ni zamu ya Kilimanjaro. Hii inaonyesha kwamba mambo ni mazuri sana. Kuanzia Jumatatu asubuhi saa 2 nawakaribisha wakazi wa Kilimanjaro kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 12 jioni tutaanza rasmi kwa ajili ya kuanza kutoa elimu namna ya kilimo cha kisasa, kilimo biashara. Lakini na wale wadau wengine wote ambao ni washiriki ambao tumewaalika tayari tunavyozungumza wameshafika viwanja vya Uhuru Park karibu kabisa na ofisi za mkuu wa mkoa. Wakazi wa Kilimanjaro, mikoa ya jirani, wale wote ambao walikuwa wakitamani Jatu kumfikia, Jatu kuwafikia, niseme tu hii ni nafasi ya kipekee kwao. Wakikosa watakuwa wamekosa fursa kubwa na elimu kubwa katika sekta nzima ya kilimo. Nisisitize tena, kilimo ndicho kitengo ama ndio sekta muhimu ambayo inachangia katika pato la taifa. Na hii yote ni kutokana na namna serikali inasisitiza na kusema jamani, twendeni tukajikite kwenye shughuli za kilimo kwa ajili ya kuweza sasa kuongeza uzalishaji, kuongeza ajira, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendana basi na vile tunavyovifanya katika jamii. Sisi tunasema Jatu, jenga afya, tukomeze umaskini. Wakaribie sana tena sana na kwa wingi waweze kujifunza mengi mengi. Burudani zipo za kutosha. Hii tumekuja kuwapokea kina Linah na Barnaba ni sehemu tu ya burudani, lakini wao pia nao watasindikizwa na mjomba Mrisho Mpoto na wasanii wengine kibao walioko pale. Kwa hiyo kanda kaskazini bado tupo mkoa wa Kilimanjaro tarehe 13 mpaka tarehe 19. Tutafunguliwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Saidi Mtanda. Kwa hiyo kesho shughuli yetu itakuwa ni nzuri na ya kupendeza zaidi, na atasindikizwa pia na madiwani wengine ambao watatoka mikoa jirani kuja kumsindikiza katika tukio hili kubwa na katika maonyesho makubwa ya kilimo ambayo Jatu PLC imeamua kuja sasa na kuwafikia wakulima kila kona, kila mkoa na kila wilaya. Msimu 2021-22 umeshaanza. Tunasema kodi shamba lako kuanzia eka moja, tuingie shambani uone namna gani ya kulima kisasa, kilimo chenye tija, kilimo kisichokuwa na stresi. Jatu PLC, wiki ya mavuno, anza na ekari moja, mkoa wa Kilimanjaro. Karibuni sana.